Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, muda hivi punde tumepokea taarifa ambayo inaeleza kwamba jeshi la polisi limezuia kongamano la CHADEMA lilokuwa limepangwa kufanyika leo hii majira saa 3 asubuhi mpaka saa 9 jioni hivi, ni katika ukumbi wa pale Lunch Time Hotel. Ni leo tarehe 6 unajua. Kwa hivyo mgeni rasmi alikuwa naibu katibu mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Salum Mwalimu akiambatana na mwenyekiti wa Bavicha, kwa maana mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Taifa anaitwa Patrick Ole Sosopi, na pia viongozi wengine na wanaharakati wa haki za binadamu ambao walipangwa kuwepo. Kwa hivyo kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipata kupitia kwa watu wawili viongozi ndani ya CHADEMA, nikianza na huyo mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA mwenyewe Patrick Ole Sosopi, ameweza kutweet kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba polisi wamezuia kongamano letu muda huu, wamezingira hoteli tangu saa 12 asubuhi. Nimezungumza na OCD wa Magomeni, sababu ya kuzuia ni kwa taarifa za kiintelijensia kwamba hapata kuwa na usalama. Na laani sana hiki kitendo cha polisi kuendelea kufanya double standards. Polisi wamezuia kongamano letu la muda huu, wamezingira hoteli tangu saa 12 asubuhi. Nimezungumza na OCD wa Magomeni, sababu ya kuzuia ni kwa taarifa za kiintelijensia kwamba hapata kuwa na usalama. Na laani sana hiki kitendo cha polisi kuendelea kufanya double standards. Unaona bwana. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo imepatikana kupitia mtandao wa kijamii wa huyu anaitwa Patrick Ole Sosopi, kama nilivyokuambia ni mwenyekiti wa Bavicha, baraza la vijana wa CHADEMA Taifa. Baada hapo akapata comment kadhaa kutoka kwa watu. Anaitwa Davis anasema dawa ni ndogo, tuhamie kule wanakokifanya UVCC, mbona Geita wanawake waliweza. Alafu Muta LAB anasema msikubali kuondoka hapo. Alafu mwingine ni huyu anaitwa nani Muta akatweet hizo kama mbili hivi. Mwingine aliweza kuthibitisha taarifa hii ni pamoja na Tumaini Makene. Huyu ni mkuu kwenye masuala ya habari pale CHADEMA, afisa habari wao. Anasema ameituma taarifa hii kupitia kwa Gilly Bonny Online TV. Anasema baada ya jeshi la polisi kuvamia na kuzuia kongamano la CHASO, yani CHADEMA Students Organization UDSM, bila sababu zozote za msingi, ambalo lilikuwa limepangwa kufanyika kuanzia asubuhi hii katika ukumbi wa Lunch Time Riverside Ubungo, Dar es Salaam. Uongozi wa juu wa baraza la vijana wa CHADEMA Bavicha utazungumza na waandishi wa habari ofisi za makao makuu ya chama Ufipa Kinondoni, Dar es Salaam, ni kuanzia leo hii majira saa 5 asubuhi Jumamosi ya leo sasa, kuhusu swala hilo na masuala mengine yanayoendelea nchini kwa sasa. Kwa hiyo taarifa ambayo ameweza kuitoa huyu Tumaini Makene mpaka hivi sasa tunayo. Wakati haya yanajiri huko CHADEMA, ikumbukwe kwamba jeshi la polisi mkoani Tanga na lenyewe pia limezuia mkutano wa ndani wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe wa uzinduzi wa matawi kutokana na kuwako kwa vurugu. Hatua hiyo ilitokana na taarifa za kiintelijensia ambazo zilidaiwa kutokea vurugu ambazo ziliratibiwa na wanachama na wafuasi wa chama cha wananchi CUF. Akizungumzia hali hiyo, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe anasema vitendo vilivyofanywa na vyombo vya dola vya kuzuia shughuli za chama hicho vinaonyesha namna ambavyo kinahofia kuwa na nguvu kubwa kwa umma. Amesema zuio hilo linaonyesha namna wanavyoingizwa kwenye mitego ya wanachama wao wanaoonekana wanafanya vurugu. Zitto anadai kumekuwa na mazuio ya kila mara kwa chama hicho kinapojaribu kufanya shughuli zake kama vile mikutano ya ndani ya kuimarisha uhai wa chama. Hata hivyo, kiongozi huyo alishangazwa na jeshi la polisi kuruhusu vyama vingine kama CUF na CCM kuendelea kufanya mikutano ya ndani na hadharani bila vizuizi vya aina yote ile. Amesema mpaka sasa jeshi la polisi wilayani Tanga lilikuwa limetoa kibali cha chama hicho kuendelea kufanya shughuli zake ikiwemo kupokea wanachama wapya na mikutano ya ndani kabla ya kuzuia shughuli hizo. Akizungumzia hali hiyo, kamanda wa polisi mkoani Tanga anaitwa Edward Bukombe amesema taarifa za intelijensia zinaonyesha iwapo chama hicho kingeruhusiwa kufanya shughuli zake kunaweza kutokea uvunjifu wa amani. Amesema kutokana na uchunguzi wao walibaini baada kuwako kwa mivutano ya siasa baina ya chama hicho na CUF kutokana na kunyang'anya na ofisi na kuharibu baadhi ya thamani za ofisi hizo, jambo ambalo linaweza kusababisha kutokea vurugu na amani kutoweka. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbili? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.